Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10.
9. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
Biblia inaanza hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Naomba watu wanne waje. Vijana wa mkakati, maombi ya kimkakati, wanne waje, wanne kuja, wanne, yes, kuja wanne. Amen. Sikiliza vizuri. Huyu Yabesi alikuwa na ndugu zake. Yamkini hawa ndio washirika wa mlima wa Bwana. Halo? Wa Restoration Bible Church Mission Center. Halo? Wako wanne. Alafu wote wamepigika. Halo? Hawana mbele wala nyuma. Ukimuuliza una jelo, anakaa sina. Una jelo sina. Una jelo sina. Kila mmoja ukimuuliza una jelo, hamna. Sasa hawa watu wanne wanaishi pamoja. Biblia inasema Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Halo? Kuna mtu ananipata pia hapa? Sasa huyu ni Yabesi, hawa ni ndugu zake. Naeleweka vizuri? Hawana heshima. Halo, huyu Yabesi akiwa na ndugu zake wote walikuwa kapuku. Halo, siku moja Yabesi akawaza, akasema yuko Mungu mbinguni anayeweza kubadilisha hatima. Ndiposa Biblia inasema mstari wa 10, nisomee.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli.
Akamlingana Mungu wa Israeli. Halo, sikiza vizuri. Kwa maana nyingine alikuwa kwenye mstari huu. Halo? Alikuwa kwenye mstari huu. Akagundua kwamba lazima nimlingane Bwana. Lazima nimtafute Bwana. Lazima nimuombe Bwana. Na aliomba maombi manne tu, hakuomba maombi mengi. Aliomba strategically. Ombi la kwanza soma.
Akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli.
Akisema, Lau kwamba ungenibarikia kweli kweli. Ombi la kwanza aliloomba ni ombi la kubarikiwa. Kidogo kidogo. Sema kweli kweli. Sema kweli kweli. Nisikize vizuri. Bwana lazima akuinue. Halo? Nisikize vizuri. Halo? Kama una biashara unapataga 30,000 kila siku, mwambie Bwana kushukuru kwa hiyo 30,000, lakini mimi sio wa 30. Halo? Huyu Yabesi ombi lake la kwanza lilikuwa Jehova nibariki. Nisikize vizuri. Maisha yako lazima ujitamkie baraka. Ujiumbie baraka. Useme Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa kuwa mimi ni mbarikiwa. Hivyo ninatangaza maisha yangu yamebarikiwa, familia yangu niliyotoka na yenyewe imebarikiwa. Atamka maneno ya baraka. Nikutana na waombaji. Unajua waombaji, kuna waombaji wa vita vya kiroho wanasahau kutabiri juu ya maisha yao. Halo? Naeleweka vizuri? Ni waombaji ambao kazi yao ni kufunga shetani. Wakishamaliza kufunga shetani wanakaa. Tumeshamfunga. Then what? Halo? Umemfunga alafu sikia, nimeenda kwenye maombi ya vita vya kiroho nimeshughulikia. Wewe achana na ujinga wewe. Maombi ya Yabesi hayakuwa kumshughulikia shetani, yalikuwa ni kutangaza yale ambaye Mungu anatakiwa yaachilie, ni kutangaza hatima yake iwe ya tofauti. Wakati mwingine unagombana na shetani kwa sababu haukuomba strategically.
Tamka mema juu ya maisha yako. Mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Maisha yangu yamefanikiwa kwa jina la Yesu. Mimi ninatembea kwenye mpenyo kwa jina la Yesu. Ninaitabiria kesho yangu. Hayo ndio maombi unayotakiwa kuomba. Haleluya, haleluya. Maana Biblia inasema ya kwamba Bwana ametuokoa, alafu akatuhamisha, akatuketisha juu sana kuliko falme na mamlaka. Falme za giza ziko chini, wewe unakutana nazo lini? Halo? Wewe unakutana na pastor, unaonana nazo wapi? Kwa sababu ulihamishwa, umerudi huko chini. Halo? Alafu ametuketisha pamoja naye juu sana kuliko falme na mamlaka. Na ndio maana lazima hiki kichwa hiki kitabiri kesho yake. Haleluya. Kitamke kesho yake anavyotaka iwe. Haleluya. Kiseme yale Mungu aliyoyasema. So wow. Hivi kwani Mungu amesemaje kwenye Isaya 61 mstari wa 10, Isaya 60 mstari wa 11?
Malango yako nayo yatakuwa wazi.
Amesema ufunge mapepo.
Malango yangu yawe wazi.
Hilo ndio ombi. Natangaza malango yangu na yawe wazi kwa jina la Yesu. Kwa nini yawe wazi? Tabiri, tabiri, tabiri.
Ili watu wapate kuniletea utajiri,
ili watu wapate kuniletea utajiri. Haleluya. Hayo ndio maombi. Sikiza maombi ya maombi, strategic prayer.
Anasema
malizia kwanza huyo. Una
na wafalme wao wakiongozwa
pamoja na
wafalme, sio balozi.
Kwa Yabesi aligundua heshima na fedha ziko kwa Bwana. Hivyo alipokuwa na ndugu zake aka stand out kwa Bwana. Akagundua kwamba hapa ni maombi peke yake yanaweza kusababisha huyu Jehova akasababisha maisha yangu yakawa tofauti na ndugu zangu. Ni maombi pekee. Ndio maana maandiko yanasema Yabesi akamlingana Bwana. Halo? Ombi la kwanza la Yabesi, Bwana nibarikie. Halo? Kweli kweli. Ombi la pili. Ombi la pili.
Na kunizidishia hozi yangu.
Mipaka, kunitanulia mipaka. Bwana lazima aongeze. Halo? Naeleweka vizuri? Akuongezee. Sema niongezee. Aipanue mipaka yako na iongezeke. Hilo ndio ombi la pili la Yabesi. Sema ninatangaza leo kwa jina la Yesu, mipaka yangu imetanuliwa kwa jina la Yesu. Mipaka yangu imeongezeka kwa jina la Yesu. Sitazuiliwa mahali pamoja, sitabanwa mahali pa yangu imeongezeka. Ombi la pili la Yabesi. Ombi la tatu la Yabesi. Amen.
Na mkono wako ungekuwa pamoja nami.
Ombi la pili anamwambia Mungu, ninaomba mkono wako uwe pamoja na nani? Pamoja nami. Sikiliza vizuri, mkono wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, huo ndio unashughulikia wachawi wote. Halo? Ili jamaa ndio ulifanya biashara, alafu mkono wa Bwana uko pamoja naye. Halo? Alafu jamaa anataka amlobu, anataka kumlobu, mkono wa Bwana una push aside. Mkono wa Bwana pia ni mkono wa nguvu unaofanya yale usiyoweza kuyafanya unaweza kuyafanya. Haleluya. Aliposema mkono wako uwe pamoja na mimi, kwa maana wengine wanapohitaji uchawi, mimi nina mkono wa Bwana. Kwenye biashara yangu nina mkono wa Bwana. Kazini kwangu nina mkono wa Bwana. Kwenye familia yangu nina mkono wa Bwana. Kwenye masomo yangu nina mkono wa Bwana unaonitia nguvu, unaoniwezesha kuyafanya yale nisiyoyaweza. Haleluya.
Na ombi la nne likawa
Nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
ulinzi, uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Sasa sikiza vizuri, huyu Yabesi peke yake, kwanza hilo neno, huo ujumbe umeandikwa mahali ambapo pale kwenye majina ya watu, sijui nani akamzaa nani, nani akamzaa nani, nani akamzaa. Wengine wanaandikwa tu fulani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Ishuki, Ishuki akamzaa Yosoko, Yosoko akamzaa Siki, sijui nini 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 nini. Hakuna maelezo. Ilipofika hapo, ile ya kutaja tu nani alimzaa nani ikakoma. Ikabidi itoe maelezo ya mtu aliyobadilisha historia. Ikaandikwa kwanza hiyo, ndipo wakaendelea tena kutaja fulani akamzaa fulani. Lazima ubadilishe historia nyumbani kwako, lazima ubadilishe historia ya familia yako, lazima historia yako na ibadilike kwa jina la Yesu. Haleluya! Hautakufa ukiwa maskini, hautaenda ukiwa maskini. Ninatangaza leo ya kwamba maisha yako yanabadilika kwa jina la Yesu. Yale uliyokuwa huyawezi siku za nyuma unaanza kuyaweza kwa jina la Yesu. Milango iliyofungwa inafunguka kwako kwa jina la Yesu. Mpenyo wa kiungu unatembea na wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Yabesi sasa akiwa hapa mtu mwenye heshima, Biblia inasema sasa ndipo inapoandika akawa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Hello? Kwa maana nyingine hawa hawakuomba maombi ya kimkakati. Sikiliza vizuri. Kanisani hatuji kwa sababu tunataka kuja tu. Halo? Naeleweka vizuri? Hapa pana maachilio ya maneno yanayosababisha maisha yako kutoka point A kwenda point B. Halo? Naeleweka vizuri? Wangapi wananielewa bie? Mahali ambapo neno linapoachiliwa, nguvu za Mungu zinabadilisha hatima yako. Kuna mtu sijui naongea naye hapa. Kwa hiyo Yabesi hawa wenyewe wakawa tu, sasa tutafanyaje? Ndio Bwana ndo alivyotupangia. Halo? Bwana ndo alivyotu, ndo tulivyo. Sasa tutafanyaje? Sisi ndo tulivyo. Sisi kwetu hakuna anayefanikiwa Bwana. Sisi kwetu hakuna aliyesoma. Sisi kwetu hakuna tajiri Bwana. Sisi kwetu sisi kwetu hivi. Sisi kwetu hivi. Sisi yani sisi. Mimi ndo mwenye, mimi ndo na hela nikiwa na buku. Mimi ndo na hela, wengine wote sisi. Kuna jitu liligoma habari ya sisi. Halo? Likasema hapa siwezi kubaki kwenye huu mstari, lazima nimtafute Bwana. Akaingia kwenye maombi ya kimkakati, akautafuta uso wa Bwana. Biblia inasema alipoutafuta uso wa Bwana akamwomba Mungu maombi manne. Jambo la kwanza, Jehova unibariki kweli kweli. Jambo la pili, Bwana panua mipaka yangu. Jambo ninaomba mkono wako usiondoke pamoja nami. Jambo la nne, Bwana unilinde uovu usije ukanijia nikapotea. Baada ya maombi hayo, jibu mjibu wajibu wa Bwana alifanyaje?
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Na Bwana na akujalie kwa jina la Yesu. Nasema na Bwana na akujalie kwa jina la Yesu. Nasema na Bwana na akujalie kwa jina la Yesu. Nasema na Bwana na akujalie kwa jina la Yesu. Nasema na Bwana na akujalie kwa jina la Yesu. Nasema na Bwana na akujalie. Nasema Bwana akujalie kwa jina la Yesu. Akujalie kuwa mtu uliyebarikiwa kwa jina la Yesu. Akujalie kuwa mtu ambaye mipaka yako imepanuliwa kwa jina la Yesu. Akujalie mkono wa Bwana na uwe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana akujalie ulinzi juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Akasema Bwana akamjalia. Haleluya. Baada ya kuchukua hatua. Baada